West TV.
Na hujambo na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, na siku nyingine ya tarehe 23 ya mwezi wa 8 2024, nikukaribisha tuweze kuangazia yale yote yaliyoandikwa katika magazeti ya michezo siku hii ya leo, habari za michezo kitaifa na habari za michezo kimataifa. Na machache kati ya mengi ambayo nitakwenda kukujuza siku hii ya leo ni kutoka ndani ya kikosi cha Simba. Unaambiwa Awesu Awesu ahidi makubwa mazuri kwa kikosi hicho cha Simba Sports Club. Lakini pia kubwa zaidi ni kuelekea mchezo wa Simba Sports Club, mchezo wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba Sports dhidi ya Fountain Gate. Unaambiwa maandalizi yamekamilika na wapo tayari kwa ajili ya mchezo huo. Tutakwenda kuangalia namna ambavyo kocha mkuu wa kikosi cha Simba Fadlu Davids anakwenda kukiandaa na kukiunda kikosi hicho kuelekea mchezo huo. Lakini je, ameshapata muunganiko wa wachezaji ndani ya kikosi hicho? Kwa sababu kikosi kinaundwa na wachezaji wengi sana ambao ni wageni. Lakini pia tutakwenda kuangalia ishu ya Simba Sports kuelekea sasa katika michuano ya kimataifa. Wapinzani wao Ahli Tripoli ya kule nchini Libya wanasema nini na nini kinaendelea huko, kwa sababu tunajua klabu hiyo haina video nyingi sana za kuwaonyesha wakicheza uwanjani. Simba wamejipangaje kuhakikisha wanawasoma kuelekea sasa katika mchezo wao, ambapo Simba akishinda michezo hiyo miwili ambapo atacheza ugenini na nyumbani, atafuzu katika hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa upande wa kikosi cha Yanga tutakwenda kuona Profesa Nasir bin Nabi yuko jijini Dar es Salaam anafanya nini na amesema nini kuhusu ishu ya kikosi cha Young African ambacho msimu huu inaonekana ni bora zaidi ya kikosi cha msimu uliopita. Ligi Kuu Tanzania Bara itaendelea siku hii ya leo ambapo Mashujaa atakuwa nyumbani kuwakabili Tanzania Prison. Tutakwenda pia kuangalia ishu ya Simba Queen. Unaambiwa leo anakwenda sasa kutinga hatua ya nusu fainali rasmi baada ya kucheza michezo miwili na kushinda michezo yote miwili. Leo utakuwa ni mchezo wa tatu ambapo katika mchezo huu wa tatu tayari ashatinga hatua ya nusu fainali. Unaambiwa Simba Queen imekuwa ya moto, imekuwa hatari huko chini ya Juma Ramadhani Mgunda, wakitaka kombe la CECAFA ili kwenda kuiwakilisha Tanzania na ukanda wa CECAFA katika michuano ya klabu bingwa kwa upande wa wanawake. Lakini pia habari za michezo kimataifa tunakwenda kuangalia namna ambavyo kikosi cha Chelsea kimepata matokeo katika harakati za kufuzu kombe la Europa. Lakini pia wachezaji mbalimbali ndani ya Chelsea unaambiwa hawatakiwi na Enzo Maresca ambaye amewakataa Ben Chilwell pamoja na Raheem Sterling akiwaambia kwamba hawana nafasi katika kikosi chao. Lakini pia kwenda kuangalia issue ya usajili ndani ya kikosi cha Manchester United. Pia Napoli unaambiwa anamtaka Bill Gilmour, kijana huyo ambaye alikuwa kijana wa kikosi cha Chelsea. Haya ni machache kati ya mengi ambayo tutaangazia katika gazeti la Taifa Tanzania, gazeti la Majira, gazeti la Habari Leo, gazeti la Uhuru, gazeti la Wamachinga, gazeti la Mwanahabari pamoja na gazeti la Mwanaspoti, bila kusahau gazeti la Spoti Dimbani siku hii ya leo. Na gazeti la Spoti Dimbani siku hii ya leo, habari kubwa ukurasa wake mbele nakwambia this is Simba, Simba Queen ni ubaya ubwela Afrika. Unaambiwa Simba Queen wapo nchini Ethiopia kwa ajili ya mashindano ya CECAFA na bingwa wa CECAFA atakwenda kuwakilisha ukanda wa CECAFA, lakini pia atakwenda kuwakilisha nchi yake katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa wanawake. Ameshacheza michezo miwili na michezo miwili yote ameshinda. Mchezo wa kwanza alifunga goli 5, mchezo wa pili akafunga goli 3, kwa jumla ya goli 8 katika michezo miwili. Siku hii ya leo anakwenda kukamilisha tu ratiba kwa sababu ameshafuzu katika hatua ya nusu fainali. Unaambiwa anaendelea kusambaza ubaya ubwela Afrika nzima. Habari nyingine nakwambia Simba yawafanyia ujasusi wa Libya ni wale Ahli Tripoli wanaokutana nao kombe la shirikisho Afrika, yawatanguliza mashushushu kusoma mchezo bwana. Naambiwa mashushushu wameshatangulia huko kwa Ahli Tripoli kwa ajili ya kwenda kuwasoma waone namna wanavyocheza, lakini pia waone namna ambavyo watakwenda kukabiliana nao katika mchezo wa raundi ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika kufuzu katika kombe la shirikisho barani Afrika katika hatua ya makundi. Ateba tayari kuanza kazi IITC yake ya wasili rasmi, yuko fiti kuingia mzigoni. Wanaambia usajili mpya wa Simba Sports Leonard Ateba mwenye umri wa miaka 25, raia wa Kameruni akicheza nafasi ya ushambuliaji, yuko fiti kwa ajili ya kuingia mzigoni, ambapo kocha Fadlu Davids akiona yuko vizuri katika mchezo dhidi ya Fountain Gate atacheza katika mchezo huo kwa sababu yuko fiti. Lakini Mutale yuko fiti, yuko gado 100%, haua anamzuka kuanza na sisi, lakini Simba kileleni haondoki mtu. Bwana unaambiwa Joshua Mutale yupo gado 100%, lakini Jean Charles Ahoua anamzuka kuanza na assist baada ya kutoa assist katika mchezo dhidi ya Tabora, ambapo assist hiyo Chamroni alipachika bao. Lakini unaambiwa pale kileleni Simba haondoki akiwa tayari ana faida ya goli 3, unaambiwa haondoki mpaka mwishoni mwa msimu. Ishu ya Fredi Funga Funga, ukweli huu hapa. Unaambiwa Fredi Funga Funga amepewa thank you na Simba Sports, lakini amesajiliwa na kikosi cha USM Alger. Kwa hiyo Simba wamelamba mapesa hapa kwa Fredi Funga Funga. Na gazeti la Mwanaspoti habari kubwa anakuambia Awesu atoa msimamo Simba Sports afungukia bao la Tabora United. Bwana naambiwa Awesu ametoa msimamo wake ndani ya kikosi cha Simba na kudai kwamba ataendelea kufunga sana endapo akiendelea kupata ushirikiano kwa wachezaji, lakini pia anakwambia bao lake dhidi ya Tabora United ni moja ya bao ambalo anategemea kulifunga kutokana na mazoezi ambayo yanaendelea ndani ya kikosi cha Simba. Lakini Tanzania Premier League siku hii ya leo ni katika uwanja wa Lake Tanganyika pale Kigoma, Mashujaa atakuwa nyumbani kuwakabili Tanzania Prison majira saa 10 kamili jioni. Nabi kasema Yanga hii nusu fainali, amtaja Chama Dube, rekodi za mbeba Gamondi. Bana Miguel Gamondi na kikosi chake cha Young African kimeweza kupewa nafasi kubwa ya kufanya makubwa msimu huu katika soka la Afrika, huku Profesa Nasir bin Nabi anakuambia kwa Yanga hii anaiona nusu fainali, huku ubora wa Clatous Chota Chama, Prince Mpumelelo Dube unaambiwa utaonogesha zaidi kwa Yanga kufika katika hatua hiyo ya nusu fainali klabu bingwa barani Afrika, huku rekodi unaambiwa zinambeba Miguel Gamondi hasa katika michuano hiyo ya kimataifa. Na msimu uliopita Young African alitolewa katika michuano hiyo kwa figisu figisu na klabu ya Mamelodi Sundowns. Lakini gazeti la Mwanahabari habari kubwa nakwambia Simba Queens kuisaka fainali leo kukipiga na PVP Buyenzi, klabu bingwa ya wanawake Afrika Mashariki na Kati huko nchini Ethiopia. Lakini Manchester United wapewa nafasi kumsajili Chilwell. Bado naambiwa Manchester United huko wamepewa nafasi ya kumsajili Ben baada ya Ben kuonekana hayupo katika malengo mipango katika kikosi cha Chelsea chini ya kocha Enzo Maresca. Lakini pia Napoli yaitaka saini ya Bill Gilmour. Bana Napoli inaitaka saini ya mshambuliaji huyo wa zamani wa kikosi cha Chelsea Bill Gilmour ambaye yeye ni raia wa Scotland. Lakini Sterling kubaki ligi kuu ya Premier, naye Sterling hahitajiki ndani ya kikosi cha Chelsea chini ya Enzo Maresca, unaambiwa anatafuta timu aendelee kusalia ndani ya nchi ya Uingereza. Lakini gazeti la Wamachinga habari kubwa anakuambia Engineer Hersi anasema Mzize yupo sana Yanga, akikataa kiasi cha zaidi ya milioni 500 kutoka Kaizer Chiefs kwa ajili ya kumsaini Clement Mzize. Gazeti la Uhuru habari kubwa anakuambia Mgunda autaka ubingwa CECAFA akiwa na Simba Queen. Lakini Man City kumrudisha Gundogan ndani ya kikosi cha Manchester City. Gazeti la Habari Leo habari kubwa anakuambia Hersi Aziz Ki gari zaidi Yanga, Samia azibeba Simba na Yanga, Hersi kuleta nyota dirisha dogo. Lakini Mgunda awaza heshima CECAFA na Simba Queen. Gazeti Majira habari kubwa anakuambia Rais Samia kuziinua kiuchumi Yanga Simba, aweka jiwe la msingi Suluhu Sports Academy, Majaliwa atia neno. Kamati ya maandalizi AFCON 2027 ya teta. Na gazeti la Taifa Tanzania habari kubwa anakuambia Rais Samia, maandalizi duni chanzo cha kufanya vibaya Olympic. Huku Simba Sports furaha inakuja baada ya kikosi kuunganika. Bana, hayo ndio magazeti yaliyoandika na kusheheni habari za michezo siku hii ya leo, habari za michezo kitaifa na habari za michezo kimataifa. Asante na nikutakie siku njema.